Yo bwana, hatimaye msanii Jux ameweza kufunga ndoa rasmi na aliyekuwa mpenzi wake ambaye anajulikana kama vile Priscilla. Priscilla ni dada fulani kule wa dini ya Kristo ambaye anatokea maeneo ya Nigeria. Mtazamaji, wale waliokuwa wanasema Jux amefunga ndoa sijui na msanii yupi Vanessa Mdee, bwana, hao ni ma ex zake tu na ambao wameweza kuachana kwa muda. Bwana, imemchukua muda mpaka sasa ndio Jux anakuja kufunga ndoa. Na itambulike kuwa Jux hana mtoto wa nje hata mmoja. Kuna sababu fulani ambazo anazieleza mwenyewe ambayo imemfanya mpaka sasa aweze kuchelewa kuoa. Jux anasema kwamba yeye ndoto yake kubwa ni tu aweze kuwa na watoto ambao na mwanamke ambaye yuko ndani na ndoa yake, lakini hataki wale watoto wa nje nje kama vile msanii Diamond Pltnumz anavyofanya ama msanii Harmonize ama msanii yoyote tu. Jux anasema hivi, hii ndio huwa hapendi, yani kuwa na watoto ambao amezaa na watu ambao hajawaoa. Mtazamaji, haya ndo maneno ya Jux akieleza ni kwa nini yeye ameweza kuchelewa katika kuoa. Na pia anasema alikuwa anahitaji mwanamke ambaye ataweza kumjali, ndio maana mpaka sasa ameweza kutulia mpaka sasa akakuja kupatana na chombo hichi, mwanadada fulani maarufu ambaye anatokea Nigeria na anajulikana kama vile Priscilla. Bwana, ndoa imekuwa ni ndoa kubwa sana. Ameweza kualika marafiki zake wote wengi sana, ikiwemo wasanii wenzake kama vile Mario, yupo alialikwa msanii wake wa karibu kabisa kama Diamond Pltnumz, Billnass. Wasanii wamekuwa wengi tu pale, sana sana wale rafiki zake ambao wamekuwa akifanya nao kazi huyu Juma Jux. Na harusi, yani sio harusi bali ni ndoa. Ilikuwa ni ndoa tu wanafunga pale, na pengine unajiuliza huyu Priscilla atakuwa ni Mkristo, imekuwaje mpaka akafunga ndoa na Jux? Bwana, nikupe full story ni kuwa Jux amekubali kumsilimisha huyu dada. Yani seti Jux amekubali kuwa Mkristo. Nataka unielewe hapa, Jux amemsilimisha huyu mwanadada akaweza kuwa katika dini ya Kiislamu, halafu bwana akaweza kumuoa. Nadhani mpaka hapo mmeweza kunielewa ni kwa nini wameweza kufunga ndoa namna hiyo. Najua hauwezi ukafunga ndoa kama nyote wawili mpo dini tofauti. Ndoa ni either nyote muwe wa Kristo ama nyote muwe Waislamu. Sasa hapa Jux ndo alikuwa ni Muislamu, lakini mpaka sasa akaweza kumbadilisha na mwenzie akawa Muislamu, yani akaweza kumsilimisha na akawa ni Muislamu, ndipo hapo akaweza kumuoa. Japo comments zimekuwa ni nyingi sana, naona wengine anasema bwana, huyu Jux huyo dada ifike tunakupa mpaka mwezi wa 5 awe ameshika ujauzito. Sababu watu wanaona kwamba Jux bwana hana mtoto. Yani ni mastaa ambao hawana watoto. Mtazamaji, nikutajie ni kama vile Jux, mwingine ni Ommy Dimpoz, wengine kama vile Mkali Wenu, ambao Mkali Wenu naye akiulizwa anasema Jux ndio role model wake, lakini mpaka sasa Jux ameweza kufunga ndoa na kuoa, basi tutarajie kuona watoto anawapata. Si alisema anataka watoto ambao wako ndani ya ndoa, basi tutarajie hapa. Akiwa hajapata watoto, basi tutajua Jux anapofeli, sababu mwaka wa nyuma alikuwa amedate na Vanessa Mdee na walidate sana, lakini baada ya kudate hakufanikiwa kupata hata mtoto mmoja. Lakini baada ya kuachana tu Vanessa Mdee akapata mpenzi wake ambao anajulikana kama vile ako na jina fulani hivi, sijui Romi nini, Rotich, sijui kitu kama Rotich Romi. Lakini jamaa naye akaweza kumfanya Vanessa aweze kupata watoto wawili ambao ndio mapacha hao. Sasa watu wakawa wanamshambulia Jux kweli kweli, wakasema kuwa kumbe Jux wewe ndio ulikuwa unafeli, mbona Vanessa kakuacha ameenda kwa yule jamaa, hajamaliza hata miezi mitatu tayari kapata ujauzito wa mapacha wawili hawa ambao mpaka sasa ameweza kujifungua na mpaka sasa anakaribia kupata mtoto wa tatu, wakati Jux yeye akiwa ndio anafunga ndoa na kujaribu kama atapata mtoto hata mmoja.
Lakini kiupande wake Jux alikuwa anasema tu yeye hakuwa na haraka. Sababu zilizofanya hakuwa na haraka ni sababu hizo ambazo nimekuelezea mtazamaji. Anasema yeye hataki kula nje nje, bali anataka kula ndani kwa ndani. Japo wengine wakisema kwamba mamake Jux ndo alikuwa anawafanya wanadada wa Jux kutoroka pale, sababu Jux, yani watu wanasema kuwa Jux ndo anamchagulia, yani mamake Jux ndo anamchagulia Jux wanawake. Kama hajampenda basi anamfukuza pale nyumbani. Sidhani kama hii kauli ina ukweli wowote, sababu hii tukilinganisha, wengine wanasema pia Diamond Pltnumz ambao ndo rafiki yake Jux, pia mamake yuko na tabia hizo, akiona mkaza mwana hajamuelewa basi anaweza kumtimua. Hasa kwa wawili hawa, hizo ndio tetesi ambao nazisikia, lakini sijajua kama zina ukweli wowote, ila wacha nazifanyia kazi, na nikijua kwa zina ukweli wowote basi nitaweza kukuelezea wewe kama mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Wasanii wamekuwa ni wengi pale, wasanii wamekuwa ni wengi kuhudhuria. Diamond Pltnumz ameweza kutoa zawadi kama zote pale, ameweza kuwatuza wale wote waliohudhuria kwenye sherehe ile ya Brother Jux kupiga ndoa yake, na sasa hivi yuko na mke. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa ni dada unamnyemelea DM bwana, itabidi uache habari hizo. Sasa hivi Jux bwana ameweza kuoa rasmi. Kwa hivyo tutarajie kama muziki mpya itakuja ama, unajua mtazamaji, wapo wengi sana wasanii wengi wakishaoa tu basi wanapotea kwenye mziki. Sijui ni sababu gani. Yaani msanii anakuwa mzuri lakini ghafla tu akishaoa basi kwenye mziki inakuwa ni changamoto, humuoni tena. Lakini sijui kama Jux ataweza kuliweka sawa jambo hili. Umbea Media TV azidi kusubscribe, ndo tunazidi kukupa habari zote kamili kama hizi.